Ahadi yetu kwa wananchi wa Kibera na kwa wananchi wa taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza, Waswahili wanasema dalili ya mvua ni nini? Dalili ya mvua ni nini? Si ni mawingu? Hapa munaona mawingu ama hamuoni mawingu? Inaonekana haionekani? Si manyumba inaendelea? Na nimewaambia watu wa Kibra, mimi nimesema hatuna nafasi na siasa kila wakati. Hatuna nafasi na siasa ya chuki, na siasa ya ukabila, na siasa ya kisirani, na siasa ya makasiriko. Na ndio tumekubaliana, si ndio? Tumekubaliana kuna watu wa kazi bila break na kuna watu wa siasa mfululizo. Nyinyi watu wa hapa Kibra, watu wa Soweto, nyinyi ni watu wa kazi bila break ama siasa mfululizo? Nyinyi ni watu wa gani? Ati mnasema kazi? Ati mnasema kazi bila break? Hebu nione wala wanasema tuendelee na kazi bila break. Tumekubaliana? So mimi nataka niwaambie, ule contractor anaendelea na hii kazi, mimi nitamkaza ili mwaka ujao kabla wa mwezi wa 5 nihamishe wananchi wakuje kuishi kwa hii manyumba. Next year by May nataka wananchi wao wameishi hapa ndani. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Manyumba ilikuwa inajengwa so nasikizeni ndugu zangu, sio hapa Kibera peke yake kazi hii inaendelea. Juzi mliona nikiwa kule Mukuru, ni kweli ama si kweli? Kule Mukuru kazi inaendelea. Hapa Soweto kazi inaendelea. Sehemu nyingi, karibu sites 200 Kenya mzima kazi inaendelea, kwa sababu tunataka kuondoa wananchi kwenye mahali pachafu, mahali hakuna barabara na stima na maji na choo, tuwainue watoke kwa slum waingie kwa nyumba kama hii. Ile mpango ya bottom up, kutoka slum mpaka kwa ghorofa juu, ni mpango ya bottom ati bottom ati bottom ati bottom ati bottom. Sio mpango iendelee. Wakati nilisema watu walikuwa wanafikiri ni hadithi, watu walikuwa wanafikiri tu ni slogan ya siasa. Sio slogan ya siasa, ni maisha ya wananchi tubadilishe. Kwa sababu hiyo, wacha mimi niseme asante sana. Mimi nataka niwaambie wananchi, wale officers wangu wa serikali wako hapa, watangojea mpaka kila mwananchi ahudumiwe, kila mwananchi apate kadi yake ya enumeration. Ndio wakati tutakuwa tunapatiana manyumba, kila mtu ambaye ametoka kwa Islam watakuwa priority number 1 ili wapatiwe manyumba ya kuishi, na wale wengine watafuata baadaye. Lakini priority ya kwanza ni wananchi ambao wanaishi hapa kwenye slum. Kibera hoye! Soweto hoye! Nairobi hoye! Mnasema tuendelee na kazi? Tuendelee tusiendelee? Mnasema tuendelee? Bas, niko na ndugu yangu gavana wa Nairobi yuko hapa. Na mimi nataka nimshukuru huyu gavana. Ile approvals yote tulikuwa tunahitaji kwa hizi manyumba alitoa chap chap. Maneno mengine yote ambayo tunahitaji hapa wanafanya pamoja. Na nimshukuru pia Jalash. Huyu mbunge wetu huyu wa hapa Lang'ata ni mtu muungwana sana.
Ametusaidia kuhakikisha kwamba vijana wa hapa wanapangwa vizuri.